Halo Tanzania, asante sana. Majina yangu ni Boniface Thomas Ndengo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya umma ya Haippa PLC. Ni siku 1000 za Haippa PLC, safari iliyokuwa na mikiki mikiki na hatimaye leo tunasherehekea siku 1000 za Haippa. Naomba nianze kwa kujipongeza kwa wimbo ambao nimeutunga na naamini wimbo huu baadaye utakwenda studio na kutengeneza rekodi nzuri kwa ajili ya kuisherehesha siku 1000 za Haippa. Basi wimbo unasema: tazama ramani utaona nchi nzuri yenye utajiri kila kona Tanzania, anga lake zuri, maji mengi, kilimo kinakubali, madini na utalii, Mungu ametutunuku. TUWEKEZE sasa, kwani ndilo tumaini. Nakupenda sana nchi yangu Tanzania. Kampuni makini Haippa ndo nguzo yetu, ubunifu, mitaji, masoko na uwekezaji, viongozi bora, wataalamu sisi tunawakubali. Boniface Ndengo nimekuwa kweli ni kielelezo, TUWEKEZE sasa, kwani ndilo tumaini. Nakupenda sana nchi yangu Tanzania. Sasa nimejaribu tu kuwapa kidokezo hiki ikiwa ni sherehe za siku 1000 tunapoadhimisha safari ya mikiki mikiki katika kuijenga kampuni kubwa kabisa ya uwekezaji Tanzania ambayo tulitunuku jina la Haippa PLC. Asante sana. Niseme tu kwamba safari ya siku 1000 za Haippa ni safari ambayo binafsi ninaifurahia sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenijalia afya, nguvu, utashi, uwezo na hatimaye leo niko hapa kueleza umma wa Watanzania namna ambavyo tumeweza kuijenga kampuni hii inayokwenda kuwa mkombozi katika uchumi wa Tanzania. Kampuni yetu ilisajiliwa rasmi tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka 2022 ikiwa na wanahisa wanane ambao wamekuwa nguzo muhimu sana katika kuijenga kampuni yetu. Lakini wanahisa hawa katika safari hii tulianza tukiwa na uwekezaji kila mtu wa hisa 200. Of course mimi ndo niliyeweka uwekezaji mkubwa kidogo wa hisa 2000, na hatimaye kampuni yetu ikasajiliwa kwenye miongoni mwa makampuni Tanzania chini ya sheria ya makampuni na msajili wa makampuni Tanzania kwa mamlaka ya Business Registration and Licensing Agency, kwa kifupi BRELA. Na kampuni yetu iliposajiliwa tulipewa hati ya usajili kutoka kwa msajili wa makampuni, hati namba 158 609 509, na hii imekuwa ndio utambulisho muhimu wa kampuni na utaendelea hadi hapo kampuni yetu tunapoamini itakapokuwa imefikia kuwa chombo kikubwa sana. Niseme tu kwamba kampuni ya Haippa ni maono makubwa sana ambayo yamejengwa na wajasiriamali wadogo ambao tulipoitazama Tanzania kwa fursa zake katika sekta ya utalii, sekta ya madini, kilimo, mazingira bora ya kujenga miundombinu ya viwanda, nishati, majengo, tulifika tu hatua tukakubaliana kwamba kuna haja ya kuanzisha pia kampuni kubwa ambayo inaweza ikaleta ushindani kwenye kampuni za kigeni zinazokuja kuwekeza Tanzania. Na hapa ndipo lilipozaliwa wazo la kujenga kampuni ya Haippa Public Limited Company.
Wakati tunaanza tuliipa jina ambalo lilikuwa gumu kidogo, lilikuwa linaitwa Haippa, Haippa Public Limited, no, ilikuwa ni Haippa Market Solutions Public Limited Company. Unaweza ukaona jina lilikuwa ni refu sana, lakini tulipoanza kufanya utekelezaji tukagundua jina ni refu na linawapa shida wadau kulitamka, na tukaanza mchakato wa kulipunguza, na ndipo likazaliwa jina linalotembea sasa kwa Haippa Public Limited Company au kwa kifupi Haippa PLC. Sasa jina la Haippa lilipatikanaje? Tulipokuwa tuna wazo, tunafikiria kuwa na kampuni kubwa ya uwekezaji Tanzania, tulifikiria kuitengeneza kampuni ambayo itakuwa ni kampuni kubwa sio tu Tanzania bali Afrika. Na hivyo tukaingia katika mifumo ya kutafuta jina, na ndipo tukapata wazo, kwa nini tusijenge kampuni ambayo inafananishwa na mti mkubwa ambao una faida nyingi? Mti huwa una faida nyingi. Mti mkubwa una faida nyingi, na faida namba moja ni kwamba mti huu unazalisha kivuli kwa ajili ya wanyama na wanadamu, lakini mti huu mkubwa unazalisha matunda kwa ajili ya ndege na viumbe mbalimbali. Lakini mti huu pia unazalisha majani ambayo yanaweza kuwa ni dawa ya kutibu wanyama na wadudu, lakini pia na wanadamu. Lakini tukafikiria kwamba mti huu unaweza pia kuwa ni mti ambao unaweza ukazalisha nishati, na ndipo tulipotafuta jina tukasema tutafute Haippa kuijenga kama mti mkubwa duniani. Tulipo Google tukakuta kuna mti mkubwa duniani unajulikana kwa jina la Hyperion, na hapa ndipo tulipokusudia sasa kujenga jina la kampuni yetu na tukaiita iwe Haippa PLC, kwa maana ya kwamba kampuni kubwa itakayozalisha fursa nyingi kwa Watanzania, fursa nyingi kwa wajasiriamali, fursa nyingi kwa wabunifu, fursa nyingi kwa wakulima, fursa nyingi kwa vijana, fursa nyingi hata kwa watoto, fursa nyingi kwa wazazi, fursa nyingi hata kwa watu wenye ulemavu. Na hatimaye jina la Haippa likapata umaarufu na leo limezaa kampuni kubwa, kampuni ya Haippa PLC. Sasa nitoe tu tathmini fupi ya siku 1000 zimekwenda vipi na nini kimejiri katika safari ya siku 1000. Kwanza niseme siku 1000 hazikuwa kazi rahisi. Ni safari ambayo ujue tu tumekutana na mikiki mikiki mingi, kutiwa hofu, kujazwa hofu, watu wana mashaka, wengine wanasema hii kampuni yawezekana miezi 6 tu haitafika mbali. Leo tunaongelea miaka miwili na ushe, karibia mitatu kasoro kidogo, siku 1000. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa ujasiri tumeishinda hofu na tumeweza kufanya kitu cha mfano ambacho tunaamini sasa Haippa anakwenda kuwa shule kwa ajili ya vijana kujenga makampuni makubwa, shule kwa ajili ya wabunifu kuna namna ya kuanzisha miradi mikubwa katika mwanzo mdogo, shule kwa ajili ya wajasiriamali ambao wanafikiria kutengeneza vitu vikubwa vitakavyozalisha matokeo makubwa. Kwa hiyo sherehe zetu za miaka siku 1000 za Haippa, moja kwa moja niseme nianze kuwapongeza kwanza wanahisa wetu ambao tulikuwa wanahisa wanane walioweza kuthubutu kutoa mchango wao na imani yao kwangu mimi kama mkurugenzi mkuu, na hatimaye tukaanza safari hii ya kujenga chombo hiki ambacho sasa leo ni tumaini la Watanzania. Lakini ninapotoa shukrani hizi nisiwasahau wakurugenzi wenzangu ambao ni Bi Raheli Lukonge pamoja na Bwana Francis Ngoi. Hawa ni watu ambao tangu tulipoweka mguu kwamba sasa tunaanza safari ya kujenga kampuni, wamekuwa bega kwa bega pamoja na mimi, wakinitia moyo, wakinifariji, wakinisapoti, wakiniambia mkurugenzi, tutafika, kuna changamoto lakini tutafika. Na hatimaye hivi tunavyoongea tuko pamoja, tunaijenga kampuni yetu, na sasa tunaweza tukasema siku 1000 zimekuwa ni siku za mafanikio makubwa. Sasa unaposema kampuni ya wanahisa wanane ambao wamewekeza katika muda, akili, fedha na nguvu kuijenga, naomba tu kwa heshima kubwa sana nimtaje mwanahisa ambaye ni mke wangu mpenzi Margaret Masunga. Huyu amekuwa ni pacha wangu, amekuwa ni mdau wangu muhimu sana, amekuwa ni msaada wangu, mtu ambaye ananitia moyo, ananifanyia, ananipa msaada wa maombi, ananipa msaada wa maneno ya kutia moyo. Na sio tu hivyo, Margaret ndiyo mwanahisa ambaye ana hisa nyingi Katika mwanahisa mwanamke ambaye ana hisa nyingi katika kampuni yetu ya Haippa. Hii inaonyesha jinsi ambavyo ana imani na kiongozi wa kampuni hii ambaye ni mume wake, kwamba mbali tu na kwamba ni mume, lakini ameamini kwamba maono haya yanawezekana. Leo tunavyoongea, Margaret alianza na hisa 200, lakini mpaka tunaposherehekea sherehe hizi Margaret ana hisa zaidi ya 10,000 katika kampuni yetu ya Haippa PLC. Nimpongeze sana kwa uthubutu wake, kwa ujasiri wake kama mwekezaji, kama mjasiriamali, lakini kama mke bora ambaye amekuwa ni msaada wangu wakati wote katika kujenga kampuni hii ya Haippa PLC. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wajumbe wangu wa bodi chini ya mwenyekiti wa bodi yetu Daktari Bonamax Mbasa. Mheshimiwa Bonamax Mbasa ni moja ya viongozi ambao nataka tu nikwambie kila wakati anaweka maneno yanayoongeza matumaini. Unajua kujenga kampuni kubwa sio kazi ndogo. Kujenga kampuni ambayo itakwenda kuwa mkombozi wa Watanzania sio kazi ndogo. Sasa nikwambie, ziko nyakati unawaona wakurugenzi wengine wanachoka, lakini mkurugenzi mwenyekiti wa bodi Daktari Bonamax Mbasa amekuwa ni mtu mwenye maneno ya kutia moyo sana. Kila wakati anakwambia mkurugenzi songa mbele, mkurugenzi kanyaga twende, mkurugenzi yani unajitahidi, mkurugenzi pambana. Kwa hiyo nimshukuru sana Daktari Bonamax Mbasa kwamba amekuwa ni moja ya watu ambao wameweka nguvu kubwa katika kusaidia kampuni hii kufika hapa ilipo. Lakini nipende pia kutoa shukrani za dhati tunaposherehekea siku 1000 za Haippa kwa timu ya managers wa Haippa. Timu ya managers wa Haippa. Unajua vijana wengi, wasomi wengi wanakuwa wako tayari kufanya kazi na makampuni makubwa. Wakati mwingine unapokuja katika mwanzo mdogo, alafu mtu anakubali mwanze pamoja, akitoa nguvu zake, alafu unamwambia hii miezi 6 ya kwanza kutakuwa hakuna mshahara. Mtu anakubali, anasema mkurugenzi, inawezekana, tuanze tu, tuko tayari. Madam tutakuwa na uhakika wa kupata chakula, madam tuna uhakika wa kupata sabuni ya kufanya usafi, sisi tuko tayari kuweka nguvu yetu. Kwa hiyo kwa heshima kubwa sana nitoe shukrani zangu za dhati kwa vijana ambao walikubali tulipoanza safari hii. Hapa naomba niwataje vijana hawa. Nimtaje namba moja ni Madam Benedetta Christmas. Huyu amekuwa moja ya nguzo muhimu sana katika masuala ya uendeshaji wa kampuni, ambaye sasa ni meneja wetu wa tawi la Haippa mkoa wa Mara. Lakini mtu mwingine ni mtaje Madam Teddy Alex. Teddy Alex ni moja ya wahitimu wapya kabisa ambao walikuja kwenye kampuni yetu wakitokea vyuo vikuu wakiwa of course hawana maarifa yoyote, lakini wakasema mkurugenzi, tuko tayari kuwa wanafunzi wako. Na yeye leo ni mmoja wa watu ambao tunawategemea katika kampuni yetu. Madam Teddy, hongera sana, tunakushukuru kwa mchango wako. Teddy ni meneja wetu tawi la Haippa Dar es Salaam. Lakini nimtaje mtu mwingine anaitwa Nixon Thomas. Nixon Thomas kusema kweli nilianza naye akiwa, niseme tu kwamba hata mambo ya dijitali ndio alikuwa anajifunza jifunza, sasa ametoka shuleni. Lakini leo tunavyoongea ni mtu muhimu sana ambaye ameshikilia idara ya kampuni katika masuala ya dijitali. Mambo yote haya mnayoona yakifanyika katika mifumo ya kidijitali ni mchango wa meneja Nixon Thomas. Huyu naye tunampa big up, tunampa shukrani kwa mchango wake tunaposherehekea siku 1000 za Haippa. Lakini pia nisiwasahau mmoja ambaye tumefanya naye japo hizi siku za karibuni amekwenda naye kuanzisha mradi wake. Huyu ni Bwana Damex Isaac. Naye amekuwa ni moja ya watu muhimu katika kutusapoti katika kuwezesha kampuni yetu kupiga hatua katika safari yetu ya siku 1000 za Haippa. Na kwenye upande wa wataalamu, ni mwisho kabisa ni mshukuru rafiki yangu Mheshimiwa Captain Frederick Nyantora. Huyu bwana ni mtu ambaye pamoja na kwamba alikuwa askari wa jeshi la kujenga taifa, maarifa yake katika masuala ya ulinzi na usalama yametusaidia sana katika kuimarisha mifumo ya utawala wa kampuni, na leo ninaona heshima kubwa sana kumtaja kwamba ni mmoja ya watu ambao wanaiamini kampuni yetu na wamekuwa mguu kwa mguu wakisapoti jitihada za kampuni. Wakisikia mahali kuna maonesho, atakwambia mkurugenzi, kuna maonyesho mahali fulani, twende tuongee na wananchi kuhusu habari za uwekezaji.
Kuna maonyesho yako mahali fulani, mkurugenzi, nadhani ni muhimu twende tuongee na wananchi kuhusu habari za uwekezaji. Kwa hiyo Bwana Fredrick Nyantora kwenye eneo hilo la kampeni kuwafikia Watanzania kwa habari za uwekezaji hasa watu wa vijijini, tunakushukuru katika safari yetu ya siku 1000 za Haippa. Huyu nayekwenda kumtaja kwenye orodha ya mameneja wa Haippa sio tu meneja, bali mimi namuita ni partner wa Haippa. Huyu ni Bwana Elia Amosi Nyadwera. Yeye anajiita maarufu Elan Brand. Elan Brands. Elan amefanya kazi moja kubwa sana ambayo ninaamini imejenga heshima ya Haippa PLC. Na nadhani tukihesabu watu ambao wametoa muda wao, tukaanza kuhesabu na kuthamanisha ule muda, nadhani ukichukua muda wangu mimi na muda ambao Elia amewekeza kwenye Haippa, tunaweza tukapata asilimia 85 ya muda wa watu wote. Yaani chukua watu wote waliochangia muda wao katika kuijenga Haippa, mimi Boniface na Elia Nyadwera, muda wetu watu wawili ni asilimia 85 ya watu wote na muda wa watu wote ambao tumetumika katika kuijenga Haippa PLC. Kwa hiyo niseme tu, kama Tanzania itapata vijana kama Elia, vijana kama Elia 50 tu, vijana kama Elia 50 tu, basi wanaweza wakaifanya Tanzania kuwa ni moja ya nchi zenye uchumi mkubwa Afrika na nchi ambazo zinakwenda kuleta mageuzi na mapinduzi katika mifumo mizima ya kiuchumi. Elia amebeba dhamana ya kampuni kwenye eneo la teknolojia. Yaani ni mtu ambaye unapoongelea habari ya mfumo, chochote unachokifikiria kuhusu mfumo, ukimpatia Elia hawezi kulala mpaka kitu hicho kimetokea. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku 1000 za Haippa, mimi binafsi niseme na kushukuru sana Bwana Elia kwa muda wako uliowekeza katika kuijenga Haippa, maarifa yako uliotumia kuijenga Haippa, lakini jitihada zako binafsi za kujifunza vitu vipya ambavyo haviko katika mifumo ya kawaida ili Haippa iweze kufanya kazi. Na niseme kupitia mchango wa Bwana Elia tumefanikiwa kujenga mfumo mkubwa sana ambao unaibeba kampuni ya Haippa, na hivyo tumefanikiwa kuijenga Haippa kama soko. Na leo mimi naweza nikasema tukiichukua Haippa tukaenda tukaithamanisha, najaribu nafikiria kwenda kuikoti Haippa kwenye masoko makubwa, natafuta wadau waithamanishe Haippa, watuambie leo Haippa na thamani kiasi gani. Tathmini yangu binafsi kwa mchango tuliouweka kwenye Haippa, mimi na Elia, nataka niwaambie tusiamini kama Haippa anaweza akawa na thamani chini ya bilioni 3. Yaani leo mtu akija anasema anataka kuinunua Haippa, basi siamini kama anaweza akatulipa chini ya bilioni 3. Na hii ni kwa sababu ya michango tuliyoiweka ya kitaalamu. Maana katika kampuni ya Haippa shughuli zote za kitaalamu ziko katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la teknolojia ambalo lilikuwa linabebwa na Bwana Elia, na eneo la pili ni eneo la kitaalamu katika masuala ya biashara, masuala ya fedha, masuala ya uwekezaji, masuala ya kihasibu. Basi hilo eneo limebebwa na mimi Boniface Ndengo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema siku 1000 za Haippa tunatoa shukrani za dhati kwa Bwana Elia Amos Nyadwera kwa mchango wake katika orodha mameneja ambao kumbukumbu zao zitabaki katika hizi siku 1000. Mchango wa Elia Amos Nyadwera usisahaulike, na ni mchango mkubwa sana katika kujenga mifumo ambayo hatimaye leo inatufanya tuonekane ni kampuni kubwa ambayo inaweza ikabeba data za watu milioni 20. Na kupitia mchango wa Bwana Elia tumefanya mambo makubwa manne ambayo nataka niyataje kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, tumejenga mfumo wa biashara wa Haippa, Haippa Business Management System. Ni mfumo ambao unawezesha shughuli zote za Haippa kuanzia huduma za masoko, huduma za miamala, huduma za management administration, huduma za masuala ya fedha, lakini pia huduma za database ambayo inawezesha matangazo ya huduma za masoko katika mifumo ya biashara. Lakini kupitia mfumo wa Haippa Business Management System Tumetengeneza mfumo ambao unaweza kubeba kitu kinaitwa akaunti za uwekezaji za Haippa. Akaunti za uwekezaji wa Haippa. Mmesikia tunaongea habari za akaunti za uwekezaji, kila Mtanzania awe na akaunti ya uwekezaji. Tunamaanisha mfumo ambao unawezesha kila Mtanzania kuwa na email kama kitu kama Gmail, kitu kama email ambayo inamwezesha kubeba taarifa zake zote za masuala ya uwekezaji, taarifa za hisa, taarifa za miamala aliyoifanya, taarifa za faida anazozipata kupitia mifumo ya Haippa na kadhalika na kadhalika. Hilo ni jambo kubwa ambalo pia tumelifanya kwa mashirikiano ya Bwana Elia Amosi Nyadwera. Jambo lingine ambalo tumelifanya kupitia mfumo wa Haippa Business Management System ni kwamba kupitia akaunti hii tumeifanya Haippa kuwa ni rasilimali, ni kitega uchumi ambacho sasa leo kinaweza kuuzika na kikawezesha pia shughuli zingine za wajasiriamali wengine kufanya kazi. Tunashirikiana na Bwana Elia kujenga mfumo mkubwa wa uhasibu ambao utasaidia wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo kupata huduma zao za kihasibu kwa haraka na kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Hili ni jambo pia ambalo mtakuwa mnalipata kupitia mifumo yetu ya Haippa Business Management System. Lakini pia kupitia mifumo ya Haippa, hatimaye sasa tunaweza tukasema tumejenga soko kubwa la Haippa, soko ambalo linawezesha sasa wabunifu, wajasiriamali, linawezesha wakulima, wahitimu, linawezesha wataalamu wa masuala ya taaluma kutangaza bidhaa zao moja kwa moja na zikaonekana dunia nzima. Haya yote ni mafanikio ya Haippa PLC siku 1000 kupitia kikosi kazi cha kimkakati, kikosi kazi cha wataalamu, kikosi kazi cha mameneja ambao mimi mkurugenzi mkuu nilikuwa nawaongoza, na hatimaye tunawapa Watanzania kwamba kazi ambayo tulipaswa kuifanya tumeifanya kwa umakini na kwa ufanisi. Kwa hiyo Bwana Elia, big up, salute, thank you so much. Siku 1000 tunasherehekea sasa, tunakwenda siku 1000 zingine ambazo sasa ni siku angalau za kula bata kidogo, maana tumefanya kazi ambayo naamini ina thamani, ni kazi yenye heshima. Na sasa nizungumze habari ya miradi ya Haippa. Miradi ya Haippa, kwamba siku 1000 za Haippa tulikuwa na maono gani na tumefanikiwa kufanya nini. Wakati tunafikiria kubuni kampuni ya Haippa, haraka sana tulitaja vitu vitano ambavyo tuliamini kwamba vitu hivi vikifanyika vitakuwa ni nguzo ya uchumi wa Tanzania. Kwanza kabisa tulikuwa na mawazo ya kujenga soko kubwa la mtandao litakalofanya huduma za masoko kwa ajili ya kuwasapoti wabunifu, wazalishaji, wakulima, wahitimu, lakini na watafiti na hawa pengine na vijana wadogo wenye vipaji wanaoibukia, namna ya kujitangaza kwenye soko kubwa. Kwa tukafikiria kuanzisha kitu kinaitwa soko la Haippa ambalo litatembea katika mfumo wa kidijitali au mfumo wa kimtandao. Lakini pia tuliwaza kuanzisha akademi ya uwekezaji, na hii tukaipa jina la Haippa Investing Academy, na ndio inayobeba nembo yetu. Unapotazama nembo yetu utaiona kila wakati imebebwa na maneno ya Haippa Investing Academy, kwamba tulitamani Haippa iwe ni academy ya uwekezaji Afrika ambayo inakwenda kuleta mapinduzi ya kiuchumi, kutoa elimu kubwa ya uwekezaji, lakini kuwezesha Watanzania kuwekeza kwenye makampuni ya umma. Hii ilikuwa ni moja ya mradi ambao tuliukusudia. Lakini pia tuliwaza kuwa na mradi wa mitaji ya Haippa. Hii tulikuwa tunafikiria kuanzisha kitu kinaitwa Haippa Financing Scheme, na ndipo tukawa tufikiria kwamba ili kuwezesha mradi huu kufanyika tutahitaji kuwa ikiwezekana na kampuni ya masuala ya mitaji au microfinance ambayo baadaye tutaijenga kuwa benki. Hayo yalikuwa ni maono yetu. Lakini mradi wa nne ulikuwa ni mradi tulioutaja kwa jina la Haippa Juniors Academy. Haippa Juniors Academy tulikusudia iwe ni klabu ambayo inakwenda kuwachukua watoto kuanzia shule za msingi, sekondari na hatimaye na high school, kuwajengea maarifa ya ubunifu, maarifa ya uwekezaji, maarifa ya biashara, kuwafanya kuwa sehemu ya tasnia nzima ya biashara na uwekezaji wanapokuwa wakihitimu masomo yao. Lakini mwisho tulikusudia kuwa na mradi wa Haippa Managers, kwamba hawa wahitimu wanaotoka vyuo vikuu Wanaotoka vyuoni tuwajenge wawe mameneja mahiri katika huduma za kusimamia masuala ya biashara katika shughuli za sekta binafsi. Sasa napenda kutoa taarifa kwamba katika miradi hiyo mitano tuliyoijaribisha sokoni, miradi miwili imekamilika na inafanya kazi vizuri sana. Huu ni mradi wa soko la Haippa Africa ambao tayari unafanya kazi katika mfumo wa mtandao, soko la mtandao tunaliita soko janja la Haippa Africa, soko kubwa ambalo linawawezesha wabunifu, wakulima, wajasiriamali, wazalishaji na wawekezaji wadogo kutangaza bidhaa na biashara zao kupitia soko letu. Na hapa tunajipongeza kwamba soko letu lina uwezo wa kuhudumia watu zaidi ya milioni 20 bila kuyumba. Lakini pia tujipongeze na niwaambie kwamba akademi yetu ya uwekezaji pia imefanya vizuri sana. Mpaka sasa tumefanikiwa kuwafikia watu zaidi ya 7,000 walioelimishwa kuhusu masuala ya uwekezaji, na kati yao watu 560 wamekwisha anza safari ya uwekezaji. Hiyo ni moja ya miradi ambayo tunajivunia kwamba Haippa tumetekeleza ndani ya siku 1000. Lakini pia miradi mingine mitatu bado iko hatua za awali. Mradi wa Junior Business, Haippa Junior Academy, huu ni mradi ambao tumelazimika kuomba leseni kutoka serikalini, ikiwa of course ni TAMISEMI, Wizara ya Serikali za Mitaa inayosimamia masuala ya elimu shule za msingi na sekondari, ili ituwezeshe hatimaye kuwafikia vijana hawa, maana ni watu ambao wanahitaji bado malezi ya serikali. Lakini pia tumefanikiwa kuanzisha klabu ya Managers Academy na ni Managers Club ambayo mpaka sasa tuna mameneja 10 ambao ni memba wa klabu hii wakiongozwa na mameneja wa kampuni letu la Haippa. Na hatimaye tumefanikiwa kuanzisha mradi wa financing scheme. Sasa huu bado uko hatua za awali kwa sababu tulipata changamoto katika kuanzisha kampuni la mitaji ya Haippa. Lakini tunaamini kwamba kwa mazungumzo ambayo tunaendelea nayo na serikali, tunaamini kwamba changamoto hizi zitatatuliwa na hatimaye tunategemea hivi karibuni kampuni letu la mitaji litakuwa sokoni na litaanza kazi mara moja. Sasa niseme kuhusu mchango wa serikali. Mchango wa serikali katika kuwezesha shughuli za Haippa. Tulipoanza, mfahamu kwamba huwezi ukajenga mradi mkubwa kama huu bila kupata nguvu ya serikali. Kwa tulipoanza tuliangalia katika mchakato wa kuijenga Haippa tunahitaji mamlaka zipi zitusapoti. Nataka niwaambie kwa kipindi cha siku 1000 nimekanyaga ofisi za serikali zaidi ya 10. Ofisi za serikali zaidi ya 10 kwa ajili ya kutafuta ushauri, kutafuta vibali na kupata ruksa na leseni zitakazotuwezesha kufanya biashara katika mifumo iliyo rasmi, lakini mifumo ambayo itaaminika. Of course, tunapoanza usajili wa kampuni, mamlaka ya kwanza kabisa ambayo napenda niwape pongezi za dhati ni mamlaka ya usajili wa biashara, na hawa ni BRELA. BRELA ni kati ya mamlaka ambayo tunaweza kusema utendaji wake ni utendaji makini sana. Ilituchukua muda mfupi sana, takriban wiki 3 tangu tulipoanza mawazo ya usajili. Maana mawazo ya usajili tumeyaanza Septemba mwishoni na hatimaye Oktoba wiki ya 3 tukawa tumeshapata usajili. Kwa hiyo tunawapongeza BRELA kwa umakini, kwa uharaka, lakini pia kwa namna ambavyo wanaelewa kazi yao kwa umakini. Baada ya kupata vibali vya BRELA tulikwenda kwenye mamlaka ya kodi, hawa ni TRA. Baada ya BOT BOT wakatuelekeza kwamba shughuli za masuala ya uwekezaji, masuala ya mitaji, hebu twende mamlaka ya mitaji ya umma, hawa ni CMSA. Kwa hiyo tulipoenda mamlaka ya mitaji ya umma kutafuta kibali cha kuanzisha akademi ya uwekezaji, maana tulifahamu kwamba tafiti zilionyesha kwamba katika soko la uwekezaji, wakati nchi za wenzetu zinafanya vizuri, kwa mfano Marekani asilimia zaidi ya 60 ya wananchi watu wazima wa Marekani wakiwa wanafanya uwekezaji kwa njia za hisa, nchi kama Singapore wako asilimia 48, nchi kama South Korea wako asilimia 40, China na India wako zaidi ya asilimia 24. Tanzania, Watanzania watu wazima wanaoshiriki shughuli za uwekezaji ni asilimia 0.5, ambao maana yake ni watu wasiozidi 200,000 wanaoshiriki katika masuala ya uwekezaji kupitia makampuni ya hisa. Kwa hiyo ikatulazimu sasa sisi tukaona kwamba tuna haja ya kuanzisha shule ya uwekezaji, tuanzishe mradi wa elimu ya uwekezaji, na hapa tukataka Kabla ya kufikiria kitu kingine tufikirie kuwa na akademi ya uwekezaji. Kwa hiyo tukaenda Mamlaka ya Mitaji kwa Umma. Tulipotafuta leseni hii, wao pia wakasema hawana leseni ya masuala ya elimu ya uwekezaji kwa maana ya mambo ya shule ya uwekezaji. Kwa hiyo wakatuambia labda turudi BOT, lakini BOT ndio tumeshatoka sasa. Tukasema basi twende kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Tulipoenda kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara pia katika kutathmini kutafuta leseni ambayo inahusika na masuala ya elimu ya watu wazima katika masuala ya uwekezaji, tukakuta pia Wizara ya Viwanda na Biashara na wao hawana leseni ya aina hiyo. Kwa hiyo sisi tukasema basi ngoja tuanze na mamlaka zitatukuta mbele ya safari. Na ndipo tulipofanya huduma hizi kwa kipindi cha mwaka mmoja, tuliporudi kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara katika kutaka kurenew leseni za Haippa, ndipo tukakuta kuna leseni ya masuala ya ushauri kuhusu masuala ya uwekezaji, Investment Management Consultants. Na hivyo tukaona kama hii ni hatua mpya ambayo serikali imepiga, na hii nadhani itakuwa inatokana na mahitaji yale ambayo tulienda kuiomba na ikaonekana leseni hizi hazipo katika mfumo wake. Na ndipo sasa tukakata pia leseni ya masuala ya uwekezaji, masuala ya ushauri katika masuala ya uwekezaji. Baada ya leseni ya masuala ya uwekezaji, ndipo sasa tukaja kufungua akaunti za benki. Hapa napo tulipata changamoto. Tulienda benki ya kwanza, ikaonekana kama mchakato huu wa mambo ya kampuni za umma kwao ni mgeni. Tukaenda benki ya pili, nao wakaonekana mpaka tena waulize ulize makao makuu ndio tupate huduma. Tukaenda benki ya tatu, hawa wakatupokea, na hawa ni TCB, Tanzania Commercial Bank PLC. Huwa nawaita pacha wa Haippa, maana nao ni PLC kama sisi ambao hatujaenda kwenye soko la hisa. Hawa ndio walitupokea na kusema kweli ikawa rahisi sana kutuwezesha kufungua akaunti ya benki. Na tukafanya mchakato tukafungua akaunti ya benki, benki ya TCB tawi la Musoma. Lakini baadaye tukarudi mchakato tena kufungua akaunti nyingine na benki ya CRDB, japo ilituchukua muda mrefu kidogo kama miezi mitatu, lakini hatimaye tukafanikiwa kufaulu na tukafungua akaunti ya benki ya Haippa PLC na CRDB. Kwa hiyo baada ya hapo maana yake ni kama tukawa tumekamilisha mchakato mzima wa kuwezesha mfumo wa kifedha, mfumo wa vibali kutuwezesha sisi kuanza biashara. Na ndipo sasa tukafanya uzinduzi wetu wa huduma za Haippa kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka 2023. Hapa tulifanya uzinduzi pale kwenye jiji la Mwanza na tulikaribisha baadhi ya vyombo vya habari vya Mwanza ambavyo kwa kusema kweli nitoe pongezi kwa vyombo vyote vya habari. Walitubeba na habari hizi, pamoja na kwamba tulikuwa ni kampuni changa ndio tunaingia sokoni, lakini namna walivyotubeba ikatuwezesha kuingia sokoni. Nitoe shukrani za pekee sana kwa dada yangu Abela Mskula ambaye kusema kweli amekuwa ni rafiki mkubwa sana kutokea kwenye vyombo vya habari wa kampuni yetu ya Haippa. Tangu alipotufahamu Abela amekuwa kila wakati anaiwazia Haippa, na panapotokea kuna mahitaji yoyote ya kibiashara, mahitaji yoyote yanayohusu habari za media, Abela Msukula amekuwa mtu muhimu sana kutuunganisha sisi na wadau wengine. Na tumekuwa tukipata sapoti kubwa kutoka kwenye vyombo vya habari, wakati mwingine bila kulipa hata shilingi moja. Na hii imetufanya angalau twende kwenye soko kubwa kwa haraka. Lakini pamoja na kumtaja Abela Msukula ambaye anafanya kazi na gazeti la Daily News, naomba niseme chombo kama Star TV. Star TV pia wamekuwa msaada mkubwa sana kwa Haippa, maana wametupatia mara nyingi sana vipindi kwa ajili ya kurusha programu zetu za kliniki za uwekezaji, mitaji na ubunifu. Na tumezishazirusha, nafikiri tumeshafanya vipindi zaidi ya 20 na Star TV tukielezea namna ambavyo Haippa anawezesha masuala ya ubunifu, anawezesha masuala ya biashara na masuala ya uwekezaji. Lakini kwenye upande huu wa vyombo vya habari, naomba niwataje gazeti la Sauti ya Mara chini ya mkurugenzi wake Jacob Mgini, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wa mkoa wa Mara. Huyu amekuwa ni mmoja wa machampion katika kuiwezesha Haippa kujulikana na kujitangaza. Gazeti lake kuna wakati lilikuwa linapeleka habari za Haippa karibia kila wiki Kuwezesha umma, kutaarifu umma nini kimejiri katika shughuli mbalimbali za Haippa. Kwa hiyo Bwana Mgini, big up, asante sana na kushukuru na nina appreciate mchango wako katika safari ya siku 1000 za Haippa. Lakini pia wako vijana kwenye mfumo wa vyombo vya habari ambao na wao wametoa mchango mkubwa. Hapa naomba nimtaje rafiki yangu Fresha Kinasa ambaye amefanya kazi na gazeti la Dira Makini, lakini pia na gazeti la Majira. Hawa bwana nadhani moja ya watu walioandika makala nzuri kuhusu habari za Haippa wakati tunazindua mradi wetu wa Smatika ni Mheshimiwa Fresha Kinasa. Aliandika story moja nzuri sana, makala nzuri sana inayohusu shughuli za Haippa, na kumbukumbu hii ipo kwenye mifumo ya kijamii. Wewe ingia tu, andika, tafuta kitu kinaitwa Smatika Haippa program, utatukuta pale. Bwana Fresha ametuwezesha kukaa kwenye mfumo huo. Lakini pia niwashukuru pia waandishi wa habari wa gazeti la Jambo Media, nao wametusapoti sana katika kutuwezesha kuhakikisha kwamba Haippa inajulikana. Haippa inajulikana na Haippa inapenya katika mifumo. Lakini pia niseme at least kwa siku 1000 nimefanya kazi karibia na vyombo vyote vya habari. Nimefanya kazi na vyombo vyote, waandishi wa TBC, waandishi wa ITV, waandishi wa Channel 10, ukija kwenye ubaya, kwenye habari za social, hizi media za kimtandao, watu wa Global Online TV walitushika mkono sana wakati ndio tunaanza, watu wa Global Online TV. Lakini pia kuna vyombo vingine mbalimbali ambavyo navyo tumefanya navyo kazi kama Wasafi, lakini Clouds pia wametupeleka kwenye habari, Azam TV, Azam Media, wote hawa naweza kutoa pongezi za dhati katika kutusapoti hatimaye kuwezesha shughuli zetu kuonekana kwa umma wa Watanzania. Nisiwasahau gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi chini ya mwandishi wake Bella. Kwa kweli ningekusahau ningekuwa sijakutendea haki. Na washukuru sana wote kwa kazi nzuri. Nipashe na mwandishi wake kutokea mkoa wa Mara Biada. Hawa kweli nao wametushika mkono na wametuwezesha angalau habari za Haippa kujulikana na kuwafikia Watanzania. Lakini niseme pia kwenye habari ya media hapa ni washukuru na kuwapongeza vijana wa Haippa ambao kila wakati wamefanya kampeni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wakiongozwa na Bwana Nixon Thomas ambaye amekuwa champion mkubwa sana kuwezesha wadau wetu, wafuasi wetu kupitia Instagram, Twitter, X Media, kupitia YouTube account ya Haippa wamekuwa wakipata Facebook, wamekuwa wakipata taarifa nyingi. Karibia kila wiki nadhani Haippa ni miongoni mwa kampuni ambayo inaongoza kwa machapisho ya mtandaoni kuwawezesha wafuasi na wadau wetu kupata habari ambazo zinatoka Haippa. Kwa hiyo niseme followers wa Haippa kutokea mitandao yetu ya kijamii, ma WhatsApp group, ma Insta, Twitter, YouTube, shukrani sana kwa kufuatilia habari zetu kila tunapoziweka katika mifumo. Na niwaambie tunapokwenda kwenye program 2 siku 1000 zingine tutawaletea mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo hakikisheni mnatufuatilia hatua kwa hatua. Baada ya haya yote, naomba niseme pia kwamba ninatoa pongezi nyingi sana kwa taasisi za sekta binafsi. Hapa naomba niwataje Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo. Rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Bwana Vincent Minja aliwahi kufanya mahojiano na timu yetu ya media, na ile habari ilikuwa ni moja ya habari zilizoruka kwa ukubwa sana na kutangaza namna ambavyo Watanzania wanaweza kushiriki katika masuala ya uwekezaji. Na kutokea pale Chemba wamekuwa karibu sana wakifuatilia habari za Haippa, na kila mikoa, chemba zote za mikoa, makao makuu, wote ni wadau wazuri sana wa Haippa na wanafuatilia kwa ukaribu shughuli za Haippa. Lakini pia niwaambie Haippa ni mwanachama wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo ambayo imenipa mimi dhamana kama mkurugenzi mkuu kuwa makamu wa rais wa chemba hiyo kwa muhula huu unaoendelea sasa. Kwa hiyo Haippa ni moja ya mafanikio makubwa kwamba katika kipindi cha siku 1000 Haippa imefanikiwa kumtengeneza kiongozi mkubwa wa sekta binafsi, na huyu si mwingine ni Boniface Ndengo, mkurugenzi mkuu ambaye sasa anaongoza idara ya biashara ya Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo katika shughuli zote za biashara.
Kwa hiyo tunawashukuru sana Chemba kwa kuilea Haippa, kwa kuijenga Haippa, na hatimaye leo ni kampuni ya kutegemewa, ni kampuni ya kutumainiwa. Lakini niwashukuru sana taasisi moja wanaitwa Tanzania Startup Association, TSA. Hawa bwana ni taasisi walezi wa makampuni bunifu, makampuni machanga. Hawa jamaa tangu nimewafahamu, tulipo tu anzisha kampuni yetu, nilitafuta nani naweza nikajisajili naye ili kutulea. Hawa wamekuwa walezi wetu wa karibu sana. TSA wametushirikisha katika mahafali zao za kila mwaka za kuwakutanisha wabunifu wa makampuni, wabunifu wakubwa, na kupitia mikutano yao tumejifunza mambo mengi sana. Kupitia shughuli za TSA tumepata angalau huduma za kuifanya Haippa kuwa miongoni mwa makampuni bunifu yanayohitaji sapoti ya serikali. Tumekwisha kuwasilisha maombi yetu ya kuruhusiwa kufanya shughuli ambazo hazipo katika mifumo ya kawaida, shughuli za kibunifu, ili hatimaye tupate msaada wa Benki Kuu ya Tanzania, tupate msaada wa wizara mbalimbali za kisheria na kibiashara ambazo zitatujenga kuwa kampuni kubwa ya uwekezaji Tanzania na ikiwezekana Afrika kwa siku za usoni. Kwa hiyo TSA, mkurugenzi wake Bwana Zahoro, shukrani sana kwa malezi mazuri ya kutulea sisi kampuni changa, kampuni ya ubunifu, kampuni ya masoko na uwekezaji ya Haippa PLC. Lakini pia katika mchakato huu wa shughuli za sekta binafsi tumeshiriki makongamano mbalimbali ambayo yameandaliwa na Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo. Na huko tumekutana na wadau wengi ambao tumejenga mahusiano, tumeshirikiana na hatimaye sasa hivi kuna mazungumzo ya taasisi mbalimbali ambazo zimeonyesha nia ya kuja kuungana na Haippa katika mchakato mzima wa kukuza ubunifu, kukuza uwekezaji na kukuza biashara Tanzania. Na kwa sababu hiyo basi mimi niseme ninawashukuru sana wadau wote kwa ajili ya kutushika mkono, kututia moyo, kutuwezesha, kutupa vibali, lakini zaidi ya yote wawekezaji wa Haippa tunawapongeza kwa kuchagua kuwekeza na kampuni yetu. Unajua, imani kubwa baada ya haya yote ni uwekezaji. Nani anakuamini na yuko tayari kutoa sehemu ya fedha zake ili awe sehemu ya kuanzisha mamlaka mpya? Watu wengi sana wanaogopa kushiriki kwenye kampuni zinapokuwa zinaanza, kampuni mpya. Lakini nataka niwaambie, wako wawekezaji ambao wamekuwa ni wanafunzi wetu, walipotusikia kwenye vyombo vya habari, wakafuatilia habari zetu, wakaamua kujisajili, lakini wakaamua kununua hisa za Haippa na tukaingia katika mchakato wa uwekezaji. Hapa naomba nimtaje mwanafunzi wangu mmoja ambaye anafanya vizuri sana katika habari ya uwekezaji. Huyu si mwingine ni mtu mmoja anaitwa Dennis Mwangwa. Dennis Mwangwa, nataka niwaambie, hatujawahi kuonana, ila alisikia habari zetu na alipofuatilia akaona kama ni kitu ambacho kinamvutia. Dennis Mwangwa amekuwa mwanafunzi wangu mzuri sana katika masuala ya uwekezaji, na kwa mashirikiano naye tumefanikiwa kuandika kitabu ambacho kinaongelea masuala ya uwekezaji, na hiki ni kitabu kinachoitwa Maswali na Majibu Kuhusu Uwekezaji. Ndani ya kitabu hiki tumefanikiwa kuandika zaidi ya maswali 170 na kuyawekea majibu ili yawe msaada kwa wawekezaji wadogo, wawekezaji binafsi, sio tu Tanzania, Afrika. Kitabu hiki kinapatikana kwenye bookshop mbalimbali Tanzania, kinapatikana maktaba mbalimbali za Tanzania, lakini pia kinapatikana kwenye ofisi zote za Haippa, na pia kinapatikana kwenye mtandao wa Haippa kwa maana ya soko la Haippa ambalo unaweza ukaliingia kwa anwani ya www.haippa.net. Kwa hiyo Bwana Dennis Mwangwa, big up, salute, umekuwa mwanafunzi bora sana mpaka sasa ukiwa na hisa zaidi ya 20,000, ukiwa unawaongoza wanafunzi wako katika habari ya uwekezaji. Na ninakuona miaka mitatu minne ijayo kuwa miongoni mwa mabilionea wakubwa hapa Tanzania, wakitokea kwenye soko la Haippa, wakitokea kwenye kampuni ya Haippa, kwenye academy ya Haippa. Ninajivuna sana kwa ajili yako, hongera sana, na umekuwa ni mkufunzi msaidizi kunisaidia kuhakikisha kwamba safari yetu ya siku 1000 imekuwa ni safari yenye mafanikio makubwa sana. Lakini naomba nimtaje mwanafunzi wangu mwingine anaitwa Bwana Samuel Charles Karugaba. Huyu ni miongoni mwa wanafunzi wangu wa kwanza kabisa Ambao walisikia habari za Haippa nilipokuwa tunafanya uzinduzi kupitia kliniki za uwekezaji tulizozirusha kupitia media ya Star TV. Huyu bwana alikuwa hajawahi kuwekeza kwa kununua hata hisa moja, lakini aliposikiliza habari za uwekezaji, habari za pia Haippa PLC, akanunua hisa. Nataka nikwambie hivi leo tunavyoongea, alianza na hisa 200, lakini ndani ya siku 1000 amejenga mtaji wake. Leo anamiliki hisa zaidi ya 10,000 kupitia elimu tuliyompa kupitia Academy ya Uwekezaji ya Haippa. Na kwa msingi huo ninamuona naye kuwa miongoni mwa wanafunzi wangu bora sana ambao tunakwenda kusherehekea pamoja tunapofanya shughuli hii ya siku 1000 za Haippa. Kwa hiyo Bwana Samuel Kalugaba, big up, I salute you. Asante sana, umekuwa mwanafunzi bora na kupongeza. Lakini Bwana Kalugaba amechangia pia zaidi ya maswali 100 yaliyoandikwa kwenye kitabu chetu cha maswali na majibu. Mchango wake ni zaidi ya maswali 100. Ndiyo mwekezaji ambaye anaongoza kwa kuniuliza maswali mimi. Yaani ndio mwekezaji ambaye ameniuliza maswali mengi kuliko wawekezaji wote. Lakini pia nimpongeze mke wangu kwa mara nyingine, Margaret Masunga. Pamoja na kwamba ni mwanafamilia, lakini nataka nikwambie uthubutu wake unanitia moyo sana. Huyu naye alianza na hisa 200, amewekeza kidogo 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 katika akiba zake anazozipata, mshahara anaopata, anawekeza kidogo kidogo. Leo ana hisa zaidi ya 10,000. Huyu ni mwanamke wa kwanza mwenye hisa nyingi kwenye kampuni yetu ya Haippa PLC. Madam Margaret, my wife, sweetheart, salute to you. Nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umenitia moyo, kwa jinsi ambavyo umenisapoti, na hatimaye ni shughuli hii ambayo Watanzania wameniamini, tumehitimisha siku 1000 za kwanza. Lakini niseme pia nimepata sapoti kubwa sana kutoka kwa familia. Mama yangu mzazi Boke Miriam Ndengo, tunamuita mtumishi. Huyu mama amekuwa jembe, ni moja ya wakina mama ambao pamoja na kwamba umri wake sasa unagota miaka 70, nataka nikwambie ni mmoja ya watu ambao wameuelewa sana uwekezaji na ni mmoja ya wamama ambao wana hisa nyingi katika kampuni yetu ya Haippa. Jambo hili pia linanifanya mimi nione fahari kwamba mafanikio ya Haippa sio tu kwa ajili ya Watanzania wengine, hata wazazi wangu mimi wamekuwa sehemu ya mafanikio ya safari ya Haippa siku 1000. Mama, nakupenda sana, nakushukuru. Asante sana kwa mchango wako, asante sana kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa kuwa mwekezaji wetu mkubwa, asante sana kwa kusoma vitabu vyetu, asante sana kwa ushauri wako, asante sana kwa kuchangia katika uandishi wa kitabu cha maswali na majibu kuhusu uwekezaji. Tunakuombea heri, tunakuombea maisha marefu, unufaike na ushuhudie baraka nyingi zinazotokana na kampuni yetu ya Haippa. Ninaamini maombi yako yamekuwa mbaraka kwetu. Siku 1000 sijaugua, nikijenga Haippa, nikifanya kazi usiku na mchana. Nilikuwa nawaambia wenzangu nafanya kazi masaa 24. Ni kushukuru sana kwa sababu umekuwa mchango mkubwa sana kwangu. Lakini nataka niwataje hapa wanahisa wengine jamani. Yaani unajua ninapowataja watu hawa nasikia raha kwa jinsi ambavyo wamekuwa na mchango mkubwa katika kuniwezesha, watu ambao wananitia moyo. Hapa naomba nimtaje madamu mmoja ambaye amejiunga kama miezi 7-8 iliyopita, lakini spidi aliyokwenda ni spidi ya duma. Huyu anaitwa Madam Edna. Madam Edna, huko uliko Morogoro, asante sana, umetutia moyo na nataka nikukuhakikishie kwamba umefanya uamuzi bora sana na tunakuombea heri ndoto zako za kuwa bilionea anayetokea kampuni ya Haippa. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie ziweze kutimia. Kazi zako unazoendelea nazo ziwe baraka na siku moja uvune matunda ya uwekezaji. Unajua Watanzania, unapopata imani ya wenzako, wajasiriamali wenzako, watu wanaokuamini, watu ambao wanasema tusafiri pamoja, mwekezaji, mkurugenzi wanasema kama tutaanguka tuanguke wote, kama tunyanyuka tunyanyuke wote, na wanaweka mitaji yao. Nataka nikwambie ni jambo la kutia moyo sana. Wako watu ambao tulianza nao pamoja na wakanitia moyo, lakini katikati ya safari wakarudi nyuma. Lakini wako watu ambao walisikia tu habari za Haippa na katika tu kuamini wakawekeza, na leo ni wawekezaji wakubwa wa kampuni ya Haippa. Nawashukuru sana. Na hapa sasa naomba pia nimtaje mwekezaji, sio kwa umuhimu kwamba ni wa mwisho, lakini ni mtu ambaye Kila wakati ananitia moyo, kila wakati ananipigia, na ni mtu ambaye anawekeza hisa kidogo kidogo, lakini angalau kila wiki lazima awekeze. Huyu ni mwekezaji mkurugenzi wa Kampango Group, Boniface Chacha Keraryo. Mzee Boniface Chacha Keraryo ni rafiki wa babangu, of course, ni watu ambao walinilea nikiwa mdogo, na aliposikia ninaanzisha hiki kitu, yeye amekuwa mwekezaji katika makampuni mengi. Boniface Chacha Keraryo amewekeza makampuni karibia yote ambayo unayasikia Tanzania. Aliposikia habari za Haippa kwamba ni kampuni ya uwekezaji, akasema, mwanangu, unafanya hiki kitu we. Nimewekeza kwenye makampuni mengine huko, japo mengine nimepata hasara, mengine hayafanyi vizuri, lakini kwa sababu hii unaanzisha wewe, basi mimi nitakuunga mkono. Boniface Chacha Keraryo amekuwa akiwekeza kila wiki hisa zisizopungua 100 kila wiki inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi ana hisa nyingi sana, na nimeona sasa ameanza pia safari ya kuwekeza kwa ajili ya wajukuu. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba kampuni hii inakwenda kuwa kampuni tegemeo, si tu kwa wawekezaji wakubwa, bali wajasiriamali, watu wenye ulemavu, vijana, watoto, wanafunzi na kadhalika. Na kwa ajili ya kuthibitisha hili, naomba nikwambie kwamba miongoni mwa watu ambao tuliwafuata na tukawapa elimu kuhusu masuala ya uwekezaji ni kundi la watu wenye ulemavu. Na wakumbuka wawekezaji wangu wachache ambao wamefanya vizuri sana kwenye soko hili la uwekezaji, hasa kutokea kundi la watu wenye ulemavu. Hapa namtaja rafiki yangu kipenzi Dorika Kibelenge. Dorika Kibelenge, natamani siku moja ndoto zako zitimie, maana Dorika Kibelenge alifuatilia kampuni ya Haippa kwa kipindi kisichopungua mwaka mmoja, hajanunua hisa hata moja. Lakini kwa jinsi ambavyo alikuwa anajitahidi, ni mama ambaye hana miguu, lakini sehemu kubwa ya mwili wake iko very sharp. Ana miaka zaidi ya 60. Anasema, mwanangu, natamani nifanye kitu katika haya maisha ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia. Nimekawa nimemwezesha kuanza na hisa angalau 50. Nilimwezesha mimi nikamnunulia hisa tu 50. Leo Dorika Kibelenge ana hisa zaidi ya 400. Yeye mwenyewe aliendelea baadaye kuziwekeza hisa zake na amekuwa na hisa nyingi. Dorika Kibelenge amekuwa mteja wetu. Tumekuwa tukimpa pia mtaji kidogo kidogo akikuza shughuli zake, na leo anamiliki kiwanda kidogo kinachozalisha unga wa mbegu za parachichi ambao ni bidhaa bora sana kwa ajili ya watu wenye changamoto mbalimbali za afya, hasa wanaotaka kupunguza unene, watu ambao wanataka kuongeza nguvu za mwili, afya na kadhalika. Kwa hiyo rafiki yangu Dorika Kibelenge, big up, asante sana kuja kwenye familia ya Haippa. Umekuwa mfano bora kwa kundi lako la watu ambao wanaamini inawezekana pamoja na changamoto za maisha. Lakini yuko pia mwenzake anaitwa Chausiku Kisasi. Chausiku Kisasi bwana ni moja ya watu ambao wanajiamini sana. Yaani mkiongea anakutia moyo, anakuambia mkurugenzi, tunaweza, tunaweza. Kwani mimi miguu ndio mibovu, lakini akili iko fresh, mikono yangu iko imara, tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo Bi Chausiku Kisasi ni miongoni mwa wawekezaji wetu wakubwa kutokea kwenye kundi la watu wenye ulemavu. Lakini yuko madamu mmoja anaitwa Joyce Nyabisenye. Huyu ni mlemavu wa macho, ni mtu ambaye hana macho, anaishi katika mfumo ambao hata mimi mwenyewe siwezi kuelewa, lakini anasoma meseji zetu zote za uwekezaji, meseji zote ambazo tunatuma, taarifa mbalimbali anazisoma, anakupigia, mkurugenzi, nimepata taarifa yako, mkurugenzi, nimepokea gawio langu, asante sana. Kwa kweli Joyce, tunakuombea heri, Mwenyezi Mungu akujalie ufanikishe na utimize ndoto zako. Lakini pia wako marafiki zangu wengine kwenye kundi hilo, na wao nawasema asanteni sana kutuunga mkono. Naomba nizungumze kidogo kuhusu kundi la vijana. Maana vijana ni kati ya kundi ambalo limenitesa sana katika habari ya uwekezaji. Ni watu ambao nimewekeza muda mwingi, nimefundisha, nimetembea vyuo nikifundisha, nikieleza habari ya elimu hii. Lakini nataka nikwambie sijafaulu vizuri kwenye eneo hili. Lakini wako vijana wachache ambao naomba niwataje, ambao wameonyesha nia na kununua hisa za Haippa, na kusema kweli wamenitia moyo, na mimi naamini kwamba hawa wanakuwa ni dalili njema kuhusu eneo hili. Hapa ninamtaja mtu mmoja anaitwa Jackson Mashauri. Jackson Mashauri alisikia habari za Haippa alipokuja kufanya field. Sijajua alijuaje habari za Haippa, lakini alipofanya field yake ya kwanza akaja Haippa ofisi za Dar es Salaam. Alipokuja ofisi za Dar es Salaam, basi tukamfundisha masuala ya uwekezaji. Na Jackson Mashauri leo ni moja ya wawekezaji wakubwa ambao wamejenga mitaji yao ya uwekezaji, na mimi nampongeza kwamba anakwenda vizuri kwa umri wake. Namuona miaka 25, 30 miongoni mwa watu wanaokwenda kuwa vijana mabilionea. Jackson Mashauri sasa ameileta familia yake yote, nimeona amewasajili wazazi wake, amewamsajili baba, amemsajili mama, amewasajili wadogo zake wote katika mfumo wa kampuni yetu ya uwekezaji. Kwa hiyo Bwana Jackson, pongezi kwako, karibu sana na tunakushukuru. Jackson Mashauri ni mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji cha NIT. Na yeye amekuwa ni balozi mzuri sana wa huduma za Haippa, sio tu kwa kuzisema kwa wengine bali kwa kushiriki moja kwa moja katika habari za uwekezaji. Lakini nimtaje binti mmoja anajulikana kwa jina la Kulwa Maduhu Paulo. Kulwa Maduhu Paulo huyu ni binti ambaye alitutembelea ofisi zetu za Mwanza mwaka 2024 katikati. Na alipokuja, yani ni binti mdogo lakini makini sana. Tukakaa naye karibia saa nzima ananihoji, mkurugenzi, hebu nielekeze hiki kitu kinafanyikaje? Nikamwelekeza, nikamwelekeza, nikamwelekeza. Akaanza kununua hisa 10 kwa mwezi, hisa 20 kwa mwezi. Nataka nikwambie hivi tunavyoongea, Kulwa ana hisa zaidi ya 1000 kwenye kampuni yetu ya Haippa kwa ndani ya muda usiozidi miezi 12. Amejiwekeza hivyo hivyo hisa 10, 20, 30. Kuna wakati analipuka hisa 100. Leo ana hisa zaidi ya 1000. Kwa hiyo hawa wanakuwa vijana kielelezo ambao mimi binafsi najivuna kwa ajili yao, na huwa nawaambia ninawaonea wivu, maana mnakwenda kuwa mabilionea katika umri mdogo. Maana siku zote hisa haitamtupa mtu. Jambo hili nataka niwahakikishie, hisa haimtupi mtu. Kampuni za umma ni moja ya mifumo bora ya kibiashara, mifumo ya uhakika, mifumo ambayo inakufanya uwe kwenye uhakika wa kiuchumi miaka yako ya ujana kama utaanza ukiwa mdogo, lakini basi mpaka na miaka yako ya uzee. Na ikiwezekana mfumo wa hisa utakula, watoto watakula na wajukuu watakula, kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya wewe kama mwekezaji. Baada ya haya, naomba nimpongeze shabiki wangu mmoja mzuri sana. Huyu anaitwa Bwana Alfaxad Wegoro. Huyu bwana ni mmoja ya mashabiki zangu wazuri sana ambao wanafuatilia mafunzo ya Haippa hatua kwa hatua, na sio tu kufuatilia na kuyachukua na kuyapeleka kwa vijana wenzake. Hivi juzi kati alinikaribisha kwenye sherehe zao za kuwafundisha vijana wa Chama cha Mapinduzi namna ambavyo wanaweza wakashiriki uwekezaji katika halmashauri ya wilaya ya Bunda. Na mimi nilikuwa jijini Mwanza, nikasafiri kwa ajili yake kwenda kutoa semina ile. Kwa hiyo Bwana Alfaxad Wegoro, big up, thank you so much. Nakutakia heri, wewe ni mwekezaji bora na ni balozi mzuri wa Haippa, na ninaamini hakika utavuna unachokipanda. Lakini nimpongeze pia mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Bwana Amos Sanga. Amos Sanga ni mmoja ya wanafunzi vijana ambao ninajivuna kwa ajili yao. Amos Sanga alikuwa mwanafunzi wangu tangu sekondari akiwa kwenye klabu za Jipange. Wakati huo nilipokuwa nimeanzisha masuala ya kufundisha vijana mambo ya ujasiriamali, nimewahi kuanzisha kitu kinaitwa klabu za Jipange ambazo sasa nakwenda kuzibadilisha na kuziupgrade kuwa klabu za Haippa. Sasa huyu bwana tulipofahamiana nikawa nimemfundisha masuala ya uwekezaji kama, na alisoma kitabu changu kinaitwa kitabu cha Jipange Kufanikiwa. Amekuwa mwanafunzi wangu bora, mwanafunzi makini, na amewekeza na Haippa na ni miongoni mwa watu wenye hisa nyingi katika kampuni yetu ya Haippa. Kwa hiyo kwa niaba ya vijana wote Tanzania nawapongeza ninyi ambao nimewataja na wengine wote ambao sijawataja, lakini mpo katika mnyororo wa thamani wa kampuni yetu ya Haippa. Mmekuwa mbaraka mkubwa katika siku 1000 za Haippa. Sasa naomba nitaje mambo machache ambayo nadhani ni muhimu sana ninapohitimisha maelezo haya yanayohusu siku 1000 za Haippa. Haya mambo naomba ni yaseme kama ifuatavyo. Kwanza naomba nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, mwekezaji namba 1. Nataka niseme tu, si tu kwamba Dr. Samia amekuwa na mapenzi na sekta binafsi, bali pia Dr. Samia amechangia kujenga mazingira ambayo Kwa sehemu yametupa sisi wawekezaji wadogo, wabunifu, wajasiriamali uthubutu wa kufikiria mambo makubwa. Sheria yake ya uwekezaji ya mwaka 2022 baada ya kuwa ameapa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapoisoma tena ikiwa katika lugha ya Kiswahili, ni moja ya sheria ambazo zinaonyesha nia ya dhati ya serikali ya kutaka kuleta mageuzi ya kiuchumi katika tasnia ya uwekezaji. Sheria ile imekuwa mbaraka mkubwa sana kutupa sisi comfort, kutupa sisi imani kwamba serikali inataka tujifunze na tuwekeze. Nataka nikwambie watu wengi sana tulipoanzisha kampuni ya Haippa walikuwa na uoga kwamba lakini mbona kama mnaweza mkakosana na serikali, mnachokifanya mbona kama ni kitu kipya mnachokifanya. Kuna makampuni ambayo yawezekana wataona kama nyinyi ni washindani, anaweza yakawaletea figisu. Lakini nataka nikwambie kupitia sheria za uwekezaji ambazo zimeweka ulinzi kwa uwekezaji wa Tanzania, uwekezaji wa ndani, sisi tumepata imani kwamba tunaweza kuanzisha makampuni makubwa, tunaweza kuanzisha kampuni la uwekezaji na tukapata uthubutu wa kuanzisha, na tumeanzisha. Leo tuna siku 1000, tumejenga kampuni kubwa ya uwekezaji kutoka mtaji wa shilingi milioni 3,400,000 mpaka mtaji wa takribani milioni 400 ndani ya siku 1000. Sio kazi ya kitoto. Kwa hiyo tunakushukuru sana Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, asante sana kwa malezi yako kwa sekta binafsi. Sisi binafsi tunakuamini na tuko tayari kutembea kwenye maono yako kuijenga Tanzania kuwa ni kitovu cha shughuli za biashara na uwekezaji. Na tunaamini Haippa anakwenda kuwa moja ya zao ambalo limetokana na jitihada zako wewe, na siku moja tutafika kukutembelea na kukupa shukrani zetu moja kwa moja, uso kwa uso, kwa sababu tumetiwa moyo sana na mazingira uliyoyajenga kwa siku zetu 1000. Lakini pia naomba ni washukuru mawaziri wa Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Waziri Kitila Mkumbo ni mmoja ya watu ambaye hotuba zake zimekuwa mbaraka mkubwa sana kwetu. Anapozungumza habari ya uwekezaji, anapozungumza namna ya kuwafanya wawekezaji kuwa na amani na comfortability, sisi tunatiwa moyo sana. Wakati mwingine unajua mamlaka za serikali bana zinatisha. Yaani wakati mwingine ile namna yao ya kuapproach watu wanaokosea kosea, wakati mwingine unawaza hawa jamaa wakija sijui kama tutaelewana. Lakini nataka nikwambie hotuba zako Profesa Kitila Mkumbo zimekuwa mbaraka mkubwa sana kwetu Haippa, na zinatutia moyo na zinatufanya tuwe na tujiamini kwamba tukikosea mahali viongozi wetu watatuonyesha namna bora ya kutembea. Lakini pia tunatoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Wizara ya Viwanda na Biashara. Kusema kweli wamepita mawaziri kadha wa kadha, lakini tuseme tu Dr. Jafo na msaidizi wako Dr. Exaudi, nawashukuru sana, mmekuwa mbaraka mkubwa sana, ni walezi wazuri na mmetutia moyo katika safari hii ya siku 1000. Japo hatujafanya shughuli ya moja kwa moja ambayo imetukutanisha, lakini nataka niwaambie kauli zenu, hotuba zenu, jinsi mnavyozungumza habari za sekta binafsi, mnavyotutia moyo wa wawekezaji wa ndani, imetujenga na tumefika hatua tunathubutu mambo makubwa ambayo hatimaye yatakuwa ni moja ya matunda ya kazi yenu. Lakini pia tumpongeze Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Nataka niwaambie wakati mwingine unajua kila mtu ana mapungufu yake, lakini ziko nyakati hotuba za Mwigulu zimekuwa mbaraka mkubwa sana. Unavyomsikiliza Mwigulu anazungumza namna ya kuwajenga wawekezaji wa ndani, anavyozungumza namna ya kuwatia moyo watu wanaoanza, namna ya kuwawekea mazingira mazuri ili waweze kufanya shughuli zao na kustawi. Nataka nikwambie Dr. Mwigulu Nchemba, sisi ni moja ya mazao ya shughuli zenu ninyi Wizara ya Fedha ambazo hatimaye zimetujenga na tumefika hapa. Na tunakushukuru kwamba wewe umekuwa ni mmoja ya watu ambao hotuba zako tunapozitafakari, tunapozitafasiri zinatutia moyo kwamba tutafika mbali na siku moja Haippa anakwenda kuwa kampuni kielelezo katika masuala ya uwekezaji. Baada ya kuwashukuru viongozi wa serikali, naomba niseme nawashukuru sana sasa Watanzania kwa kufuatilia huduma za Haippa, kwa kufuatilia taarifa mbalimbali za Haippa, kwa kuhakikisha kwamba unajua wakati mwingine kuna watu wanaitwa wachambuzi.
Wachambuzi. Wachambuzi ni watu ambao wana uwezo wa kutafasiri ndoto vibaya, wakatafasiri shughuli vibaya, alafu zikaharibu soko la kampuni. Naomba niseme tu, watu wote waliothubutu kutuchambua wametutia moyo, wametutia moyo, na kwa sababu hiyo sisi tumefanya wajibu wetu. Na washukuru wa Tanzania kukubali kutupa nafasi kubuni na kuanzisha chombo hiki ambacho sasa kinakwenda kuwa ni mali ya umma, kinakuwa ni chombo chenu cha uwekezaji. Na kwa sababu hiyo niwakaribishe katika kampuni yetu ya Haippa, nunueni hisa. Nataka niwaambie tumewatengenezea kila Mtanzania, tumesema Haippa, kila Mtanzania awe na akaunti ya uwekezaji Haippa. Kila Mtanzania tumempa fursa ya kuwa angalau na hisa 1000 za Haippa. Kila Mtanzania tumesema tutahakikisha anapata elimu na maarifa kuhusu shughuli za Haippa na uwekezaji, na kila Mtanzania tumekusudia ashiriki shughuli za uwekezaji mkubwa na miradi ya PPP kupitia Haippa PLC. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, Haippa PLC ni mali yenu. Haippa PLC ni kampuni ya umma ambayo inajengwa na wajasiriamali, wawekezaji wa ndani kwa uongozi wa mwenyekiti wetu wa bodi Daktari Bonamax Mbasa, na mimi nikiwa nimeshika hapa usukani wa timu ya management, mwananchi mwenzenu Boniface Ndengo. Nataka niwahakikishie tu kwamba tunajenga kitu kizuri, kitu cha uhakika ambacho kitakwenda kuleta mapinduzi ya kiuchumi Tanzania. Niwaambie tunakwenda sasa programu ya pili ya Haippa, tunakuja na programu ya komboa familia kiuchumi, kuza uchumi wako na Haippa. Na kwa sababu hiyo niwakaribishe wote muweze kuwa sehemu ya kampuni yetu ya Haippa. Na napohitimisha sasa, nitoe shukrani za dhati kwa ujumla kwa timu ya management ya Haippa kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana kwa kujitolea na kujitoa. Nataka niseme jambo moja kama kumbukumbu. Siku 1000 za Haippa, timu ya Haippa tumefanya kazi kwa kujitolea. Nataka niwaambie sasa ndio tunakwenda kuanza kulipwa mishahara. Siku 1000 tumejitolea. Tulikuwa tunalipwa tu nauli ya kufanya na pesa kidogo kwa ajili ya usafi usafi. Na ndio maana hata leo nilisema sitanyoa ili niweze kutoa sasa shukrani zangu za dhati, alafu baada ya hapo nirudi sasa kwenye mifumo yangu ya kuwa kijana mtanashati, mkurugenzi ambaye nitakuwa sasa navaa tai. Maana siku 1000 zilikuwa ni siku za kuvaa buti. Hakuna kuvaa koti, hakuna kuvaa suti, ni muda wa kazi. Tuko kazini masaa 24. Niwaambie timu yangu sasa mnaruhusiwa kuvaa suti kuanzia sasa. Mnaruhusiwa sasa kununua gari mkatembea vizuri na nyie mkaendesha. Mnaruhusiwa sasa kutafuta nyumba nzuri mkapanga, maana tunakwenda kulipa mishahara mizuri ambayo sasa itawafanya na ninyi muone fahari ya utumishi wenu. Mpaka hapo nasema asanteni Tanzania, asanteni wawekezaji wa Haippa, asanteni timu ya Haippa, asanteni serikali, asanteni wawekezaji wote. Mungu awabariki, Mungu awape maisha marefu, muweze kushuhudia matunda yanayotokana na kazi yenu. Mpaka wakati mwingine, ni safari ya siku 1000 za pili tunaita ni Haippa Program 2. Hadi hapo tutakapokutana tena kwa ajili ya taarifa. Majina yangu ni Boniface Ndengo, mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa kampuni ya umma ya Haippa PLC. Asanteni sana.
Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.